Kwenye video hii tutajifunza namna gani tunavyoweza tukadesign artwork ya product ya asali kama hivi unavyoweza kuiona kwa kutumia Adobe Photoshop. Tekniki hii inaitwa photo manipulation, manake tunatumia Adobe Photoshop kuunganisha vipande vipande kuweza kupata artwork kama hii unavyoweza kuiona ya product hii ya asali. Kama nilivyosema, tutatumia Adobe Photoshop, lakini kabla tujaanza, kama ni mara yako ya kwanza unaiona hii video, jina langu ni Richstar, kazi yangu ni kutengeneza content zitakazowafundisha watu kuwa wabunifu katika kutumia software tofauti tofauti za graphics design, music production na kadhalika. So bila kupoteza muda tutafungua Adobe Photoshop. Kwa kishafungua Adobe Photoshop nitaanza kuweka vipimo, lakini kwenye vipimo ambavyo nitaviweka nitaweka vipimo vifuatavyo ambavyo itakuwa ni 1600 kwa 2000. Nafanya hivi kwa sababu nahitaji artwork ambayo itakuwa ni kubwa na imejaa vizuri. Baada hapo tutaanza kuweka asset zetu, na mara nyingi ninavyoanza kuweka asset huwa naanza kuweka background na vitu vingine vinakuwa vinafuata ama product. So kwa kusema hivyo, nitakachokifanya nitafungua folder langu. Kwa folder langu kama hivyo unaweza kuona, nitachukua kwanza picha yangu ya background nitaiweka hapa kama hivi. Background nitaishusha chini, kisha nitaiscale kama hivi unavyoweza kuona, nitaiposition kama hivi, na baada hapo itanipa overview ya kwamba background product yangu inatakiwa ikae wapi. Baada hapo nitakuja nitachukua picha nyingine ambayo itakuwa ni ya product ambayo ni hii. Tutaondoa background ya haraka haraka, lakini uzuri video hii pia ipo katika Photoshop Master Course ambayo ni premium course ambayo inafundisha kwa undani zaidi. Kwa hiyo step kama hizi nakuwa nazielezea kwa undani zaidi, lakini kwa hapa YouTube pasipo kupoteza muda itabidi tuende haraka haraka. Kingine nitakachokifanya nitaweka picha ya gogo, ambayo picha hii ya gogo itakuwa ina act kama meza ama podium ya product yetu. Kwa hiyo nitaiweka, nitaiscale, nitaifinya kuhakikisha kwamba inakaa katika muonekano ambao ni perspective, na pia nitahakikisha product yangu na iscale proportional kuendana na size na ukubwa wa gogo na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa perfect. Baada ya hapo, zoezi linalofuata ni kuweka picha za maua, ambapo nitachukua picha za maua nitaweka mbele ili kuhakikisha kwamba scene yetu inakuwa blocked vizuri na muonekano ambao nautaka unaanza kuonekana. Picha hizi zote zipo kwenye description ambapo nimeweka link, unaweza ukazidownload, ukaplace, ukarotate, ukaweza ukaclone na uweze kupata muonekano mzuri. So hapo kila kitu kipo sawa, lakini changamoto ni huyu hapa kidogo rangi yake haijamechi na huyu wa mbele. Kwa nitakachokifanya nitaenda kwanza kwenye filter, kisha nitaenda camera raw filter, nitaenda auto kama hivyo, alafu nitaenda kwenye sehemu ya color, nitaweka auto, iwe na bluish fulani hivi kuondoa ile nani, kwa sababu tutaweka baadaye. Weka okay. At least unaweza ukaona inataka kumatch na nani, lakini hawa wa mbele nitakachokifanya nitaenda kwenye image adjustment curve, maana yake nitataka nipunguze level ya contrast. Kwa nitaenda tena level, oops, nitaenda image adjustment curve, nitapunguza kama hivi, sawa. Kingine ambacho nitakifanya nitaenda file, nitasema place linked, ambapo nitaweka hii ua kama hivi, na unaweza ukaona ua yetu yame rotate kwenda huku, kwa hiyo naye ikikaa ku rotate kwenda huko sio mbaya. Hii nitaliweka hapa, afu nitashusha chini kama hivi, ikae nyuma. Lengo ya kuweka hivi ni kuadi kitu kinachoitwa depth. Kwa hiyo kama tuna add depth, nitabonyeza control J, mwingine nitamweka kwa hapa hivi, nitabonyeza control T, nita scale down kwa depth kama hivi. Baada hapo tutabidi tumechi blur. Kwa hiyo nitaenda nitasema filter blur Gaussian blur. Unaweza ukaona blur imekuwa too much, kwa hiyo nitapunguza, mathalan nitaweka moja kama hivyo, na huyu hapa naye nitapunguza, nitaenda kwenye blur ambapo ni huyu hapa, nitasema filter Gaussian blur kama hivyo, labda utaweka 1.5, utaweka okay. So hawa mbele nao tutabidi tuweke blur. Kwa hiyo nitaenda huyu, nitaenda filter blur Gaussian blur, lakini hawa mbele nitaongeza blur kidogo, itakuwa ni kali. Kwa mfano nitaweka blur itakuwa 5 kama hivi, alafu nitaweka okay. Kisha nitakuja na kwa Wa pili yake huyu nitasema nako filter blur, Gaussian blur kama hivi, sawa. Maybe tuweke hapa 7. Okay, na huyu wa juu naye tuweke 7. Tuweka okay. So idea tayari inaanza kuja, lakini kitu ambacho nimenotice ni kwamba hii chupa ni either ni kubwa ama hiki kigogo ni kidogo. So nitakachokifanya nitapunguza hii chupa iwe ndogo, alafu pia hiki kigogo nitabonyeza control T, nitakiscale kama hivi kigogo. Kwenye design changamoto yake ndio hiyo, ni kwamba sometimes unavyo design kitu unakuwa hufahamu kwamba utafika wapi, kwa hiyo unakuwa tu una assume kama hivi, sawa. So chupa hii tunabidi tuiwekee kivuli ili tuweze kupata ile hali ya realistic. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaipush kwanza pembeni kama hivi, sawa. Baada hapo nitaenda kwenye sehemu ya control iadi hivi, kisha nitaenda nita-add solid color humu hivi, alafu baada hapo paint hivi, unaona sehemu ambazo hutaki unaondoa. So baada hapo naenda normal, naweka multiply.
Kabla tujaendelea na step inayofuata, nikukumbushe kwamba kozi yangu ya Adobe Photoshop Mastery ndio kozi pekee ambayo itakufundisha jinsi gani ya kutumia Adobe Photoshop kufanya kazi za graphics tofauti tofauti. Itakufundisha kuanzia mwanzo kabisa wa basics mpaka mwisho kufanya tasks kama za kudesign poster za matangazo tofauti tofauti, kufanya retouch, kufanya photo colorization na tips and tricks ambazo za kufanya uwe better designer katika graphics design kwa kutumia Adobe Photoshop.
Baada hapo tutapunguza opacity, sawa. Kingine ambacho ninachokifanya ni kuadd tena object nyingine, ambapo tutabonyeza control, nita click hapa, kisha nitaenda nita add curve kama hivi. Kisha add curve, hakikisha hii curve ume clipping mask hapa hivi, alafu push curve hadi hivi huko, umeona kama hivi, kama hivi, sawa. Baada hapo bonyeza control I, kisha naenda kwenye brush kupaint, alafu anza kupaint rangi nyeupe kama hivi sehemu hizi ambazo unataka ziwe na mwanga, kwa sababu huku pembeni tutamimic mwanga wa jua. Kwa hiyo ndio maana nafanya hivi. Kwa hiyo lazima uonyeshe kwamba yes, humu kuna mwanga wa jua unakuja huku juu, acha futa hapa hivi, sawa. Rangi kwa kama hivi nitaweka rangi nyeupe kama hivi, kisha nitakuja brush, nita paint kama hapa hivi kama hivyo, kisha nitatoka normal, nitaweka screen, kwa unaweza ukaona inaanza ku happen. Nitakuja na juu nako nitaweka kama hivi, oops, nitakuja juu kabisa ya wote, nita create new layer, nita paint kama hivyo, nitasema screen, lakini hii nitaipush huku pembeni kidogo kama hivi, siwe too much, sawa. Lakini nitaenda kwenye filter, camera raw filter. Nitakuja kwenye sehemu ya light, nitapush contrast kama hivi, alafu nitapush na blacks, umeona kama hivi. Baada hapo highlights kidogo kama hivyo, nitaweka okay, umeona. So kuna kitu kimekuwa kimefanyaje, kimepop. Baada hapo kingine kinachofuata nitaenda kwenye picha yangu ambayo nitachukua hii picha nitaiweka juu hapa kama hivi, ambayo hii picha ni sun rays ambazo zipo zinakaa hapa kama hivi. Kwa nitaweka hivyo. Baada hapo nitachukua hii picha nitaiweka juu kabisa, kwa sababu sitaki nitafie vitu vingine. Kwa nitatoka normal, nitaweka screen kama hivi. Unaweza usione madhara yake, kwa unaweza ukaona kama hivi. Nitaishusha chini nyingine, ambapo nyingine itakaa nyuma kabisa ya hii picha kama hivi. So kuna kitu hapa kime shake, I don't know ni nini, lakini ngoja tuone. Ambaye ni huyu hapa, tutaenda tuta clipping mask kama hivyo unavyoweza kuona, na huyu naye tutaenda tutasema clipping mask, control right click, create clipping mask kama hivyo, sawa. So baada hapo tunahitaji tutengeneze shadow kwenye hiki kigogo hapa chini. Kwa hiyo tutaitafuta layer yetu ambaye ni huyu, chini yake hapa tutatengeneza shadow. Kwa hiyo shadow tunapoitengeneza nitapunguza size ya hii brush kama hivi. So make sure rangi yako unaochukua ni hii hapa kama hivyo, kisha paint tu kwenye new layer, hakikisha layer iko juu ya huyu, kwa uta create new layer, kisha uta paint kama hivi, ama unaweza ukaenda juu yake hapa ili uweze kuona, lakini make sure rangi iliyopick ni rangi fulani kama nyeusi fulani kama hivi, kisha nita click kama hivi, sawa. Baada hapo nitabonyeza Control T ku scale down, lakini nitashikilia shift wakati na scale, kwa tutakuwa na kitu kama hiki, umeona, sawa. Lakini nitaenda kwenye warp. Nikienda kwenye warp maana yake nitataka hapa katikati, kwa sababu hiki kivuli nataka kiwe organic, kwa hiyo kitakuwa kimepinda fulani hivi kufuata shape ya huyu nani yangu. Kwa hiyo nitakishusha chini kabisa, kitakaa nyuma ya chupa, kitakuwa kama hivyo. Alafu nitasema kutoka kwenye normal nitaweka multiply, lakini kingine chake nitabonyeza Control J, kisha nitaenda nitaselect huyu kama hivi, alafu nitakuja nitaadi layer mask, lakini nitakachokifanya nitaadi juu ya huyu, kisha nitapunguza size, manake chini kuwa kuna weusi ambao unakaribiana na weusi wa layer yetu. Kwa hiyo nitaweka 70 kama hivyo. Nope, 70 ndogo sana, nadhani hivi hivi tutuache. Sawa, nitaweka kwanza nyuki. Kwa nyuki nitakavyoweka, nitaweka design style tofauti tofauti. Kwanza nitabonyeza enter, nitabonyeza Control J, nitamweka juu hapa, manake awe anakaa juu ya chupa. Kwa hiyo nitamweka juu ya chupa hapa hivi,
Hii picha ya nyuki nitairotate, bila kusahau nitafanya warping, maana yake nitaenda kwenye sehemu ya warp, kisha nitabonyeza warp, nitacheza na point kuhakikisha kwamba shape yake inakuwa irregular, kuhakikisha ana cover sehemu ya shape ya mfuniko.
sawa, kama hivyo. Lakini nitamshusha chini kabisa awe vile awe anaonekana kwamba yupo hapo. Lakini nitazima kwanza hivi kuona kila kitu kipo sawa. Nitawasha, ya kila kitu kipo sawa. Huyu nitapunguza opacity hapana, huyu ndo apungue opacity kama hivi. Nitakuja kwenye nyuki mwingine, ambaye huyu nyuki mwingine nitakachokifanya nitamweka kwa hapa mbele hivi kama hivi hapa, lakini nitabonyeza Control J, nitamzima, alafu nitakuja nitasema filter blur Gaussian blur kama hivyo, labda nitaweka 5 kama hivyo, sawa. Nitachukua mwingine ambaye nilimwacha mwanzo, nitampandisha juu, nitabonyeza Control J, nitamweka pembeni. Huyu nitasema Control T, nita right click, nitasema flip horizontal, maana yake anaangalia huku. Kwa hiyo nitasogeza hivi, nitakuwa nasogea hivi kama hapa. Nitaenda filter blur Gaussian blur kama hivyo, nitapunguza kidogo, sitaki ionekane na blur sana, ya kama hivyo.
Nitaendelea kuweka picha za nyuki katika hali ambayo naona inaleta maana katika design yetu, pasipo kusahau kwamba kila picha ya nyuki ninayoweka naweka blur ili kumimic ile hali ya kamera ambapo vitu vikiwa mbele ama nyuma sana vinakuwa out focus. Kwa hiyo nitaweka, lakini pia kumbuka unavyoweka vitu hivyo vinakuwa haviblock chupa yetu, kwa maana visikae mbele sana ya chupa kiasi kwamba vitablock muonekano.
So kwa haraka haraka nadhani nyuki huyu hatumhitaji tena, tutaachana naye, sawa. Kingine tunachotakiwa kuweka ni kuweka zile stick zile za zinaitwa honey dipper. Kwa hiyo nitaenda file, nitasema place link, nitachukua hii nitaiweka, sawa. So hii nitaiweka hapa hivi kama hivi, inatakiwa iwe ndefu kama hivi, nita rotate ifike juu hapa hivi, sawa. So kwa bahati mbaya sehemu ambayo tumemweka nyuki ana block hii honey dipper. So nitakachokifanya hii picha ya nyuki maybe tunaweza tukaweka kwa mitaa ya hapa hivi, lakini anabidi ashuke chini, akae chini ya huyu ili aweze Kuonekana nani hii. Oops. Sawa, hapo iko fresh. Sasa tukija kwenye Honey Dipper huyu tunahitaji tumwekee kivuli hapa kidondoke. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaenda effects, drop shadow. Nikishaenda drop shadow, of course nitadondosha kivuli ambapo nitakipunguza. Nataka kivuli kiwe sharp, kwa nitapush kama hivi. Sawa. So baada ya hapo sasa kivuli hiki kinaenda hadi sehemu nyingine ambazo tuzihitaji. Unachotakiwa kufanya ni ku right click afu sema create layer. Kwa maana uki create layer utakuwa ume create layer, maana yake shadow iko kivyake na huyu pia inajitegemea. So tunachotakiwa kufanya ni ku add layer mask ya hii sehemu ya bottle. Kwa nitakachokifanya nitakuja kwenye sehemu yangu hii ya hii bottle, nita click, nitatengeneza selection, kisha nitakuja kwenye hii layer alafu nita create clipping mask. Kwa hiyo unaweza ukaona imedondokea humo hivyo. So nikija kuwasha na hii unaweza ukaona kwamba kivuli kinakuwa kimedondokea hapo. Kwa hiyo inaonekana iko more realistic kama hivyo unavyoweza kuona. So baada hapo tunakuja kwa kivuli ambacho kipo kwa hapa hivi, sawa. Lakini kumbuka hawa wote hawa wanatakiwa wakae chini ya layer hizi mbili za lights. So maybe hizi tuzipandishe juu iwe rahisi. Umeona kama hivi. Sawa. So huyo watabidi wakae chini ya hawa, kwa unakuta inakaa fresh. Baada hapo tutakuja tuta create new layer. Kisha create new layer, hakikisha unapunguza brush size kama hivi. Click popote pale, tengeneza dots kama hivyo, afu bonyeza Control T uscale down kama hivi. So hiki kivuli nitarudisha normal, nitaweka multiply. Nikishaweka multiply nitabonyeza Control J kama hivyo, alafu kingine nitakiweka juu ya huyu, alafu nitakuja nita create hapa hivi, oops, nita click huku nimeshikilia control, nitakuja nita add layer mask hivi, kwa maana ule weusi uwe unaendana na ile eneo. So maybe unaweza ukapunguza opacity kidogo kama hivi, kama hivyo. Sawa, ni vitu vidogo sana, lakini kwenye ukisha export picha yako unaonekana moja inaonekana realistic na nyingine sio realistic. Sawa. So kingine ambacho tunatakiwa kukifanya ni kwamba kwenye background tuta add blur kidogo, maana imekuwa sharp sana. So nitakachokifanya nitakuja kwenye background alafu nitasema filter, nitasema blur, Gaussian blur kama hivyo. So unaweza ukaona focus imehamia kwa jamaa. So nitaweka okay. Baada hapo tutaweka honey zile comb, kwa tutakuja tutaweka honeycomb kama hivi, nitaweka itakuwa juu ya hii picha kama hivyo, nitabonyeza Control T. Lakini kabla sijabonyeza Control T, hii honeycomb yangu haiko perspective, nataka iwe perspective. Kwa hiyo nitakachokifanya nitabonyeza control, nitaenda kwenye adjustment alafu nitasema perspective warp. Kwa nitachora hivi point, alafu nyingine nayo nitachora itakuwa iko hivi. Sawa. Kwa hiyo kitakuwa kitu kama hivi. Umeona? So nitaenda kwenye warp. Nikishaenda kwenye warp sasa ndo naanza kufanya perspective, kwa sababu nataka ili eneo liwe flat kama hivi. Umeona? Alafu huku juu ikae hivi, sawa. Alafu huku chini ishuke hivi iwe flat. So inakuwa iko hivyo. Nitabonyeza confirm. Baada hapo nitabonyeza Control T, nitaweka okay, alafu nita scale down kama hivi, nitaweka hapa hivi, unaona imekaa flat zaidi kama hivi, sawa. Baada hapo chini yake nita create new layer, kisha nikisha create new layer nitakuja kwenye brush kama kawaida, nitabonyeza couple times, kisha nitabonyeza Control T, nitashikilia shift wakati na scale, huyu atakaa hapa hivi shadow kama hivi. Baada hapo nitabonyeza Control T tena, Nitaanza kushusha chini. Lengo tu shadow iwe organic, yani shadow haitakiwi imenyooka kama hivi. Naona sawa. So baada hapo nitabadilisha, nitasema normal, nitaweka multiply, nitapunguza opacity kama hivyo. Lakini hii honey kama kawaida nitaenda kwenye sehemu ya curve. Nikienda kwenye sehemu ya curve nitahakikisha nime clipping mask, alafu nitashusha nani hii, nitashusha hiyo contrast. Sawa, badiliki kwa nitabonyeza control I, kisha nitachukua brush, nitaanza kupaint hizi sehemu ambazo nataka ya kuona kama mwanga fulani hivi. Sawa, sehemu ambazo sihitaji nitafanya hivi. Sawa, sehemu ambazo nahitaji nitapaint. So baada hapo kinachofuata ni maua haya kuyaongezea black kidogo. So maybe hapa tutaweka 3, tutaweka okay, na hili lingine nalo tutaweka 3, nitaweka okay. Nitaenda kwenye sehemu ya hili gogo, kwa maana hili gogo nalo nitaadi curve, lakini curve hakikisha ume clipping mask, kisha nitafanya hivi, punguza hivyo. Nitaenda kwenye sehemu ya led ambako nako nitapunguza kama hivi. So tukija kwenye channel hapa, tutakachokifanya tutaanza kupaint rangi nyeusi huku mwishoni kama hivi. So nope, simaanishi rangi nyeusi, namaanisha rangi ya ng'avu humu juu juu humu hivi kama hivi. So pia nitaadi curve nyingine ambayo itakuwa ni curve, nitaadi layer mask. Kwenye Photoshop course yangu nimeelezea faida za kutumia curve na vitu vingine, kwa hiyo nadhani unaelewa namaanisha ni contour push kama hivi, lakini huyu nitakachokifanya nita invert, kisha nitaanza kupaint rangi nyeupe au mwanzoni ku mimic lights kwamba inatokea upande huu. Sawa. So baada hapo nitakachokifanya kingine ni kuadi miti huku juu. Kwa hiyo nitaenda nitachukua, nitaadi miti ambapo nitachukua mti hapa nitaweka juu hapa hivi, nita scale kama hivi, nitaenda curve hapa, nitaadi layer mask, nitaizima kwanza hii, kisha nitakuja nitashusha kama hivi. Sawa. Uzuri hii unaweza ukai control J ukaweka na kwa hapa na hapo, kwa hiyo maana yake kwa clipping mask na kwa huyu mwingine. Sawa. Sasa maua yetu haya ni mekundu, yana orange fulani. Kwa nini na hii miti tusipe na rangi ya orange? Kwa hiyo nitaenda kwenye filter, nitasema camera raw filter, nitaenda kwenye section ya color mixer. Nikienda kwenye color mixer, nikienda kwenye hue hapa na hakikisha green na ipush kwenye orange kidogo na yellow orange kidogo kama hivi, isiwe too much. Alafu naenda kwenye saturation, push kama hivi, kama hivyo, teka okay. So unaweza ukaona ina nani fulani. Sawa, utofauti sio mkubwa. So nitaenda kwenye filter, blur, Gaussian blur, nitapush blur kama hivi. Hii nitaweka mpaka 9, nitaweka okay. Alafu huyu mwingine nitaweka filter, blur, Gaussian blur, huyu labda nitaweka labda 4 kama hivi, kupunguza tu variation. Lakini huyu ambaye ni hapa nita double click alafu nitaenda nitashusha zaidi. So baada hapo nitakachokifanya kingine kuweka mambo sawa, nitahakikisha naenda kwenye sehemu ya solid color, naweka rangi kama hivi, kisha nakuja sehemu ya brush, hakikisha hardness ni 0, Hapa naweka rangi nyeusi kama hivi, unaweza kuona sawa, kama hivyo. Baada hapo nitaenda normal, nitasema multiply. Umeona? So nitapunguza brush size ili kuhakikisha kwamba nazidi ku paint rangi hapa ambayo itakuwa ni nyeusi, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. So hiyo ndio overview ya hiyo project niliyofanya, na baada hapo nika select vyote hivi nikaviweka kwenye group moja, afu nikasema Control J, nikasema merge group, kisha nikaenda kwenye filter, camera raw filter. Baada ya kwenda kwenye camera raw filter, nikaenda kwenye sehemu ya hizi ni kama preset, nikaenda modem, nikachagua preset ambayo naiona iko bomba. So bila shaka nilienda na artistic, bila shaka nilienda na iko, nikaweka okay na nikapata hiyo design kama hivyo.
Natumaini utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika video hii, lakini kama we ni mtu ambaye unatamani kujifunza zaidi masuala ya creative industry, sana sana kwenye swala zima la Photoshop, unatamani kujifunza jinsi gani ya kudesign poster, jinsi gani ya kufanya retouch ya picha zako kwa wewe ambaye ni photographer, basi tunayo kozi ambayo inaitwa Adobe Photoshop Mastery ambayo yenyewe ni mahususi kufundisha masuala yote ya graphics design kwa kutumia Adobe Photoshop. Kujiunga ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya, chini ya video hii kuna linki ambayo nimeiweka, itakupeleka moja kwa moja kuweza kujisajili na kufanya manunuzi ya hiyo kozi. Lakini pia hapo hapo chini pia kuna linki ambayo itakupeleka kwenye website yetu ambayo utaweza kujifunza kupitia kozi tofauti tofauti zinazofundisha masuala yote ya creative industry, nikimaanisha video editing, motion graphics, masuala ya 3D, web design na kozi nyinginezo zaidi. Kujua zaidi, bonyeza linki ambayo ipo hapo chini kama nilivyokueleza, lakini pia nitashukuru sana endapo utasubscribe kwenye chaneli hii ama kulike video hii ama kuniandikia chochote katika sehemu ya comments ili nijue upo na mimi. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.